Wa A Digital pamoja na AFM Radio, imebidi nikutane na the founder mwenyewe wa Bongo Flava Honors tuweze kujua what is going on. Mheshimiwa, hongera kwanza.
Asante sana, asante sana mami.
Natamani kujua toka mmeanza Bongo Flava Honors mpaka sasa hivi ni achievement gani ambayo mmeipata? Maybe Bongo Flava mnaiona inarudi kwenye ubora wake ule wa zamani?
Achievement ya kwanza ni support tunayopata. Idea ilikuja kama idea, ikaja hatua ya utekelezaji. Tulivyoanza show ya kwanza Januari mpaka leo tuko show ya 7 nafikiri. Momentum inaongezeka. Support ya wasanii inaongezeka, support ya mashabiki ambayo ni muhimu kwa show inaongezeka zaidi nayo kama unavyoona.
Kwa wale ambao mtakuwa hamumjui, anaitwa Sugu, wanamuita Sugu.
Ndio mimi, yeah.
Lakini kukushuhudia wewe kumiliki stage kama kina Mandojo pamoja na Domokaya, maybe tutegemee ni lini utafanya hii kitu, ni surprise.
Mimi ni kama Israeli mtoa roho. Mimi wa mwisho kabisa nitakuwa, kwa sababu mimi ndio nayeandaa. Kwa hiyo siwezi kujiandalia haraka haraka. Wacha kwanza wana waende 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 huko mwishoni, mazingira yatakaporuhusu, labda siku moja nitapanda, lakini kwa sasa hivi na enjoy hiki ninachokifanya, kuwaheshimisha wengine, kuwaheshimisha washikaji.
Thank you so much.
Asante.
Na pengine ili swali linaweza likawa la mwisho, unajua upo na haraka. Na pengine sasa hivi unaona Bongo Flava ikipiga hatua kiasi gani toka mmeanza Bongo Flava Honors?
Inaenda vizuri. Kwa mfano, unaona saizi kwenye redio zenu ni kawaida saizi kusikia nyimbo ya zamani inapigwa. Pale katikati zilipotea kabisa, lakini toka tumeanza Honors ni kawaida kila redio nyingi sasa zinafanya rotation ya nyimbo za zamani za wakongwe ambazo zinapendwa sana na zina flavor tofauti na halisi. Watu walikuwa wanabuni midundo, walikuwa hawa chop chop midundo.
Naweza kuona the vibe is
Kwa hiyo the vibe is real. Ile hali ya wasanii wa Bongo Flava sasa kutaka kupiga na bendi imeongezeka. Sasa kila mtu ukisikia iko fulani na live band, iko fulani na live band, kwa sababu tume set ile trend. Lakini pia hata ukifuatilia sasa hizi activities zinazohusiana na wakongwe ziko nyingi sana, watu wanaanzisha. Kwa hiyo we thank God, alhamdulillah.
Na wai, kwa nini leo tunaye Mandojo pamoja na Domokaya? Ni kwa sababu mliwaona wana deserve nini leo kuwepo siku ya leo na sio wengine?
Hiyo unajua kuna panel ambayo ina discuss nani afuate, ndio anafanya hiyo kazi, achagui mtu mmoja. Na haijalishi umri wa mtu kama ni mkubwa ni mdogo, tunaangalia nyakati. Kwa sasa tunacheza na hizo 2005 kurudi nyuma, ndio tunawaheshimisha hivi sasa hivi. Itakwenda baadaye, tutakwenda 2010 kurudi nyuma, itafika time itakuwa 2015 kurudi nyuma, kwa sababu hichi ni kitu endelevu, kinaweza kawa hata miaka. Yani hii ni event ambayo au ni tukio ambalo sio lazima mimi niwepo ndio liwepo. Tunataka liwepo na kuwepo na kuwepo, hata kama Sugu atasema mimi niko busy nacheza golf Bahamas, sitaki tena haya mambo, lakini hii kitu iendelee kuwepo.
Congratulations for Thank you so much.
Thank you very much, mami.
Guys, huyu ni wanamuita Sugu. Sasa umetoka kupata vitu vingi sana kutoka kwake na amekuambia achievement ambayo wanaipata kwenye Bongo Flava. It's a very big, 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 big na watu wanazidi kuvibe. Ukienda huko ndani guys, mmeona lile vibe la Bongo Flava. Wanasema Bongo Flava imekufa. And let me tell you guys, Bongo Flava is still here. Tunazidi kupapi.